Unajibiwa kwa kichwa, bado anaondosha Shadrack Boka Isaka. Rushine Derek kwenye control. Composure ya hali ya juu anaanza. Wa pili ni Maxi Nzengeli. Watatu ni Kala Mwamani. Azizi Ndabule jaribu kusogea pembeni kule. Dube kabadilisha mpira katika nafasi, Mudathir Yahya wa kwanza. Pacome Zouzoua kadhibiti mpira. Anacheza ndani, anakamata Pin-Pin Camara Spiderman. Wanapiga makofi katika benchi kwa hiki ambacho amekitengeneza.
Prince Mpumelelo Dube aliiseti na kuiweka, lakini Mudathir Yahya basi hesabu zake zikakataa. Rejeo la shambulizi Pin-Pin Camara akawa wa kwanza kunyaka ule mpira, kanyaka kama nyani, akaanguka chini. Ni shambulio la kujibu baada ya kukoswa nzuri ambayo imefanywa na mlinda mlango Djigui Diarra. Ulianzia kwa golikipa, akaugusa vizuri, akaiweka kwenye nafasi na akawekewa tena katikati ya walinzi. Amekutana na mlinda mlango akataka kumbabua, lakini unaweza ukamsifu touch ama setup nzuri, akataka kumbabua na akaucheza Djigui Diarra. Save ya thamani kabisa ya Afrika wanataka, lakini Simba wanaweza wakawa na damdam kama aliyokuwa nayo King.
Young Africans ya Pacome. Katika nafasi ile Shomari Kapombe. Kapombe anakataliwa na Djigui Diarra. Bado mpira uko mchezoni. Aziz Ndabule.
Ilikuwa ni shambulizi la kujibu. Setup nzuri Shomari Kapombe akachagua kupiga eneo dogo akiwa amechanua mwili wake ule. Dese Mukwala ameuseti vizuri mpira kwa kichwa, tachi nzuri akiwa anaingia Shomari Kapombe. Angeweza kufanya bora kama angepiga pasi kwa eneo la ndani, lakini akatamani kupitisha katikati ya miguu. Djigui Diarra anaonyesha thamani.
Katika nafasi anajaribu kuingia ndani ya box. Maxi anakataliwa bado. Zouzoua. Usijichekeshe. Yanga hawachekeshi. Kanyaga, fukia, fukia mbinguni. Ni Pacome Zouzoua anawanyanyua tena wananchi, anawanyanyua Young Africans.
Ilikuwa linatengenezwa shambulizi, akajaribu kuupiga, lakini tazama kilichokuwa kinaonekana kwa upande wa Simba. Walikuwa wanadhani kama ameotea hivi, lakini mtego wa kuotea ulikuwa umezuiliwa na mmoja kati ya walinzi ambaye alimuweka salama.